Utulivu, yani unamsalimia tu shikamoo shemu. Unatulia. Akikuuliza swali ndo unajibu. Umenisikia? Sasa ukalete shobo kule.
Sawa, mimi dada. Mimi nimekuelewa.
Ndo unielewe na ukifika ufanye nilivyokuambia.
Sawa.
Utulivu. Unajua ukiwa kwa watu mtu anatakiwa una behave. Sasa wewe unaenda kama vile nilivyokupeleka kule kwa kina Sudi. Umeanza kushika remote za watu, mara unajimiminia juice, mara unataka unywe. Yaani vitu vyote unataka wewe. Sasa ulako leo ukarudia ule ujinga uliofanya juzi. Na hapo ndani huyo kaka ni msafi. Hivi unajua kama mwanaume msafi? Kwanza kuna kabati, hilo kabati limejaa vyombo ni vya udongo vyote. Sasa ufike pale umegusa kikombe, si umegusa, yani hilo twende.
Basi mimi narudi zangu nyumbani. Sasa unanisumanga sumangia ni mimi narudi zangu bwana.
We. Na kusimanga nini?
Ah.
Sina kukumbusha, tunakumbushana tu.
Mimi shamba nitakuwa sawa bwana.
Sasa kwa tunagombana, sina kwambia. Unajua nikwambia vitu kwa watu ni kwa watu, sio kama nyumbani. Sawa? Huwezi kufika kwa watu ukaanza kushika sufuria, sijui umeshika sahani, sijui. Sasa utaweza kufungua hili geti nikikuacha hivi. Njoo njoo, tukubaliane mara ya mwisho. Unafanya nini?
Sawa, unakuwa mpole na
Unatulia. Asipokuagiza, usipoambiwa chukua maji, chukua juisi, usichukue chochote, umenielewa? Umenielewa? Baby. Mjuni. Nini?
unavyonaje?
Sasa hivi vitu vina shida gani? Wewe si kiongozi wa wewe ni kiongozi wa mgambo, ndio wanavaga hivyo ndio vya kazini.
Viatu mtungi jamani.
Wewe njiani nilikwambia utulie. Ndio hivi vitu sasa si vitaki unaweza kuvifanya. Vitu utakavyoviona humu unaviacha humu humu. Wewe kiatu kina shida gani? Sisi tunajua bei yake wewe. Baby. Una shida gani? Vua. Hivi akitokea hapo
Sasa umeniambia ni milioni 7 niache kuvaa na mimi viatu vya milioni 7.
nimekuambia ni hivyo dola 70. Sasa na dola 70 ndio ujaribishe viatu vyako.
Vipi?
Safi babe, mambo.
Poa. Wewe ngoja. Mbona umevaa viatu vyangu?
Alikuwa tu anavijaribisha.
Ah, haya mazoea haya.
Ah, sio hivi.
Hapana, hapana.
Sio kwa ubaya lakini.
Mazoea.
Sema hajavichafua lakini.
Ah, mazoea. Toka lini kaanza kuvaa viatu vyangu?
Amegafilika tu. Tunajua ni watoto hapo wadogo na hela.
Ah, mna sio utoto, mazoea. Leo kavaa viatu vyangu nimemuona, kesho anaweza kavaa boxer ukamkuta nao mtaani.
Basi. Sidhani hawezi bwana. Sio hivyo.
Ah.
Ni kweli anahangaika lakini sio sana.
Mazoea, mazoea tu. Vipi?
Ingia, hamna. Ah, ingia. Kaa. Babe vipi?
Ah, miguu inaniuma.
Kwa nini?
Tunafanyaga mazoezi.
Eh.
Ah, kuna jamaa yule jamaa yako yule anaitwa Indigo yule.
Ya yule hawezi.
Mwongo mwongo yule anakimbia kidogo afu anapita njia za mkato.
Kwenye kukimbia yule hawezi. Ah, hivi ndo aliumia mkono kwenye kukimbia?
Eh.
I see.
Si tumetoka kule kilomita 7 tumenyosha. Yeye anaziungaunga mpaka zinafika 7 ila zimeungwa sana.
Kuna mahali anachukua toyo anakimbia.
Afu hivi nyinyi mmekula?
Si ndo tumefika jamani, tumekula wapi?
Wewe si nikupigie simu umelala, kwa mlilala na njaa.
Ah, jamani.
Nakuulizia wewe umekula kwa sababu ulisema unakuja peke yako, hujasema mnakuja wawili.
Hatujala.
Shemeji hata mimi sijala.
Hamjala?
Kweli hatujala.
Eh, hatujala, ukanikurupua tu.
Sasa wewe mimi nimekupigia simu umelala, kwa hiyo ulilala na njaa.
Sasa ningefanya nini? Si nilijua nakuja kula huko.
Basi ngoja, sikia. Hebu mtoe basi mdogo wako kwa nje tu.
Nimesikia, siondoki.
Juliet, nilikwambiaje? Hem, nataka kae hapo nje mara moja. Kuna kitu nataka niongee na shemeji yako.
Sasa mimi dada si mniambia mnaongea tu.
Si ukae hapo sasa tuongee.
Sasa ni kitu gani hicho nisisikie mimi? Kwani mimi si shemeji yangu sinaongea naye kwenye simu?
Kwa hiyo unatakiwa usikie kile tunachokiongea.
Kwenye simu na chumbani tofauti.
Eti jamani. Alafu mbona unakuwa kama hauna adabu na mimi nimeshamwambia una adabu. Hebu kaa hapo nje kidogo tuongee.
Dada maana sasa nje kuna jua bwana. Mimi nakaa hapa hapa bwana.
Hapo hapo kwenye hichi kibaraza kuna jua hapo.
Nakaa hapa hapa na basi ngoja nikae hapa. Nyewe ongeeni hapa.
Pale ulipojaribu viatu vyangu kuna nafasi ya kukaa.
Ndio kuna sehemu kakae pale. Si dakika mbili tu ukae hapo nje mara moja.
Muda wa kujaribu viatu umeuona, muda wa kukaa uone.
Shemeji wewe unijui mimi?
Wewe unanijua mimi?
Au akafuate shemeji chakula sisi tusubirie hapa.
Nani amekuambia unafuata chakula? Mimi nataka kupewa hela ya chakula.
Yaani huyo tena anamsumbua tena bosi.
Sasa si akupe. Akupe tuondoke.
Kwani? Kwani?
Nenda nje sasa ili anipe.
Sasa mimi naondoka.
Hujasikia?
Basi aende akanunue chakula.
Kwani wewe mmeshare nani?
Kivipi?
Yaani kwenu mmeshare nani baada wewe nani nani afu huyo?
Shemeji sikia nikwambie kitu.
Si mimi na huyu si tuko wawili?
Wawili tu.
Eh.
Ndio hivyo hivyo. Kwani mama yupo nyumbani?
Yupo hata
Kwani
Dada, mwambie shemeji mimi nachotaka mimi hapa ni chakula na
mzee yupo. Sasa utapataje chakula utaki kwenda nje? Wewe si ujiongeze, kaa nje mimi nichukue hela ya chakula ukale.
alafu anavodai hela chakula Tanzania mshirika la wakimbizi. Yaani ninachotaka mimi chakula, wewe umetoka Burundi kwa hapo kwa Kigoma.
siondoki sasa nakaa hapa.
He?
Hata mjini wewe hata uongei, wewe mtu mimi naguna mwenyewe na wewe usiongee.
Ah, sio, nisikilize mpenzi. Yule ni huyo ni ndugu mdogo wako, ni ndugu yako.
Shemeji yako.
Sawa, lakini mimi kuna vitu naweza nikaongea akanichukia.
Ah, sababu bora kuchukia lakini
Kumbuka.
Shemeji yangu sikia nikwambie kitu.
atuachie muda.
Mimi nakupenda sana shemeji yangu. Lakini mimi kunitoa nje haiwezekani.
Kwani wewe mlivyokuja huku alikwambia anakuja kufanya nini?
Sikamba nakuja kuongea na wewe.
Sasa ndo nataka toka sasa nje mimi niongee naye.
Sasa muongee tuondoke. Kwani hapo huwezi kuongea mimi nikiwepo?
Sasa tuongeeje mbele yako?
Ndio maana hata kwenye harusi kuna honeymoon. Mbona honeymoon wazazi nao hawaendi?
Au saa ya kusaini wewe umeona kuna tunaenda wote.
Sasa mbona kwenye simu tunaongea, kwa nini hapa msiongee mimi nikiwepo?
Ile simu, huyu wewe kasu kaisha na ngapi?
Ameanza form 4 huyu.
Mimi siondoki bwana.
Sasa form 4 gani wakati kuna topic inaitwa reproduction system form 2?
Sasa hebu niambie nani form 2?
Magazi juto, simultaneous equation, reproduction system, map reading. Vyote vinafundishwa form.
Naambia ongeeni vyovyote siondoki.
Yaani hujaelewa.
Maonge.
Sio kwamba uondoke uende nyumbani, hapana. Wewe sogea hapo nje, simama hapo nje, mimi nichukue hela ya chakula.
Sasa hapo nje mimi nikae napika najua nyinyi mnaongea nini?
Kuna jua gani si unasimama hapo jamani Juliet?
Mimi nakaa hapa.
Ngoja, ngoja. Hebu shika hapo. Nyanyuka.
Aya, toka naye mkaanike sasa.
Shika.
Ehe, moja kwa moja mpaka kwenye kamba.
Ah, shika hiyo. Shika hivyo. Kwani hapa tumetengeneza kiukuta?
Ah, ni nini bwana? Ah.
He?
Haya. Sasa mjuni na wewe, mimi si nikwambia mchukue ile pazia mkaanike wote afu urudi umwache. Juliet.
Au alimwaga malaria huyo.
Nafikiri nilimwangusha akiwa mdogo.
Shemegi mimi siumwi. Mimi mzima lakini siondoki. Kwani dada?
Hatujakwambia uondoke, tumekwambia simama hapo nje kidogo nichukue hela ya chakula.
Sikizeni, sitaki kelele. Ah, kaeni nyinyi.
Mjuni. Mimi
Hivyo hivyo unajua Rose nimekasirika.
naona
Na usiombe niongee Kipogolo. Yaani nimekasirika, alafu nimekasirika litongo lako.
sababu umeshanitukana. Mimi lakini naomba hivi basi kwa sababu yeye hataki kutoka, twende mimi na wewe nje.
Ah, tunaondoka wote.
Hivi wewe kwa umri wako tumeanza mapenzi miaka mingapi? Wewe unashindwa kutumia mbinu zozote makalete utoke peke yako.
Yaani leo imeshindikana.
Mpaka utoke na mtu, inashindikana vipi?
Yaani ukiona niko na bodyguard ujue nyumbani hakufai.
Inashindikana vipi?
Sasa mshua maza wote wako nyumbani.
Ah, mbona mimi hapa niko mwenyewe ghetto? Mbona mimi nilikuwa na shikaji kibao naangalia PS nikawafukuza?
Sasa kwani hapo shemegi tatizo nini?
Hakuna tatizo, mimi ndo namshangaa yeye.
Tatizo ni huyu. Mbona unashindwa kumwambia?
Na huyu kamleta nani?
Sasa mimi
Ni sawa mimi nimekuja naye pastel, mimi nilijua tutaiweka nje tuendelee, lakini sasa wewe ndio unaona.
Kwani wewe alivyokutoa huyu kakwambia mnaenda wapi?
kupiga story kwa shemegi.
Wewe toka lini ukapiga story na mimi?
Sasa ndio tumeanza nani dada mwambie ukweli.
Ukweli upi? Wewe lini tumeanza kupiga story? Iwe leo siku ya pili. Kwani wewe una miaka mingapi? Si ndio 15? Basi sikia nikwambie ukweli. Huyu hajaja hapa kuongea, mimi kuongea si nimeongea masaa mawili na kwa simu yako, si ndio? Akiwa nyumbani. Hapa hajaja kuongea, sisi ni wapenzi. Aje hapa amechukua aje tuongee tukumbatiane. Kamdalano ugimbiano kwako kwangu kwako kwangu kwako, afu baadaye arudi
Kwa
Basi ndio.
kwenu.
hiyo shemegi na maana hatuli paka mkombatiane. Si basi na mimi nikombatie nile.
Uona niuza mimi sasa. Kwani wewe nyumbani uli?
Oho. Mjuni.
Shemeji anautaka.
Twende.
Sikia. Hebu naomba hiki mtandao. Rozi, nendeni katika vitu ambavyo nimenoti leo, kuoa kwenye ukoo wa urio mimi.
Be. Ah, sasa nani Mjuni?
Ah.
Juliet njoo.
Haya.
Ishaharibika njoo. Ah, ngoja yeye. Mtoe, mtoe, mtoe kabisa.
Ah, tunaondoka wote hapa.
Mjuni.
Subiri.
Eh? Hivi niongeeje?
Mimi sitoki.
Ah, niongeeje bwana?
Mjuni.
Ah, no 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 no. No.
Mjuni, mnyooshe yani moja kwa ona.
Ah. Rozi.
Nani Mjuni, sikia basi. Mjuni.
Ah, sasa shemegi hivi.
Hivyo haya, nenda naye mpaka getini.
Rozi sikia. Wewe, hebu lete viatu vyangu.
Nenda naye mpaka getini.
Lete viatu vyangu.
Hem, rudisha viatu vya watu. Rudisha hivyo viatu kwanza.
Sasa katufukuza.
Rudisha viatu.
Rozi, leo mnaniletea mauzauza gani?
Mimi mwenyewe nashangaa.
Ah, sogea. Ah.
Mjuni, kwa hiyo mbichi hamna?
Ah, hamna mbichi wala kavu hapa.
Tuende na unasubiria nini?
Mjuni, au niende nirudi?
Sitaki tena. Yaani umeniuzi, yaani Rozi umeniuzi.
Ni mimi ni huyu. So Mjuni, sikia basi.
Mimi babako aliniambia wewe sio. Babako mwenyewe nimekaa naye klabuni ananiambia. Kasema sio kwa kuoa.
Wewe ndio umefanya hayo yote. Haya, sasa nimekosa, furahia basi. Haya, hola, hamna hela, hamna mbichi. Haya, furahia basi.
Mnakuja wengi. Mimi na waokoo.